Siwezi kufanya engagement eti kubwa alafu nika kwenye roho kwanza nitaoa kimya kimya. Hamtakuja wala hamtajua, mtaona picha siku ya pili yake wiki hii, sijui lini. Yaani jiandaeni tu, mtakuta peji zetu tumeachia picha. Lakini nitaandaa royal wedding, international royal wedding. Sijui yani, kwa sababu lazima nifanye kuzidi ya hii engagement. Sasa nafikiria nifanye nini? Yaani mpaka sasa najiuliza, hata leo nikwambia Amina. Yaani nisije nikakwama nikafanya kitu kikawa hakijafika standard ya engagement. Yaani hiyo ndio hofu yangu. Nitafikia level ile au na sio ifikie nizidi. Sasa lakini Amina hapa anambia itafika inshallah. Hiyo sasa sio leo. Ila wiki hii tegemeeni kuona mipicha ya harusi. Mipicha picha ile ya karaha. Wange naye na wakera. Tavumilia ndugu zangu. Basi niwashukuru kwa kutusikiliza. Ningeomba msupport dada yangu Anna Mwikave hili jambo lake, lakini ningewaambia na nyinyi wanahabari, wasanii wa film, wacheza mpira, wanamuziki, tumieni fursa. Yaani unapopata umaarufu, we msanii wa kuigiza, kwa sababu unaandikwa, watu wanakuona kwenye TV, usiishie katika eneo hilo tu. We mwanamuziki unaimba, usiishie katika eneo hilo tu. Pia mimi ni msemaji tu wa mpira. Mimi ni msemaji tu, sio mcheza mpira mimi. Leo na endorsement. Wallahi mpaka watu wengine Amina ananikumbusha, bwana kwa ufanye hivi, fanye hivi, fanye hivi. Zinazidi kipimo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila mtu anataka kufanya biashara na wewe kwa sababu nimetumia fursa. Hao nao majina yao magumu hao, lazima niwashukuru sana. Walimfanya Zai awe kama, unajua juzi niliandika kama kimasiara hivi, lakini wallahi nilipomuona baada ya kutoka hivi nikasema na Warihana. Zile picha mkiziangalia vizuri, usiziangalie kwa jicho la roho mbaya, yani ziangalie kwa jicho jema tu la kawaida, lazima karihana kanakujia. Sasa huo ni ubora wa makeup artists ambao waliufanya. Walihudhuria. Dadangu Ruth Maenga nilimuona pale, Anton Mavundi alikuwepo pale, kakaangu Chalamila. Anton alikuwa ana shughuli ya kiserikali Mbeya, lakini kaambia sasa wewe ndio mgeni rasmi, unafanyaje? Mambo yao ya madini huko, si Songwe si wapi. Basi akafight kupata flight ya alfajiri kuwahi kwenda ile siku ya pili yake ndio alikuwa na hiyo shughuli ya kiserikali. Ni upendo mkubwa. RC Chalamila nimempa short notice ya siku mbili tu maskini, akaacha kazi zake. Yuko kakaangu Kayombo, mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma, na wengi waliohudhuria, lakini na wasanii nawashukuru sana wote wote mliofika wote. Nasib alikuwa na safari na nadhani sasa hivi kishaenda South Africa kwenye mambo yao ya Netflix, akarudi akaisogeza mbele. Lakini kina Irene nawashukuru, dada yangu wa Misa, unashtakiwa kabisa kabisa, unakwenda mahakamani, utakiwa hela nyingi, ushindwe, unafungwa. Lakini sasa kwa Watanzania sitaonea, maskini ya Mungu, mtu wenyewe kula yake tabu, kamshtaki kwa sababu kutukana, familia yake atakuja na magoti ya nini, nawaacha tu. Unaacha. Sasa vitu hivi mimi nawaambia ndugu zangu, nyinyi wakati mwingine mnaandika hata hamjui kama hili kosa kisheria. Naandika, unaonaga ndugu zangu hapa mnaandika wakati mwingine maneno mabaya mabaya yanaudhi. Unasema hapa hivi mimi kwa umaarufu wangu si nikipiga simu tu polisi mtu aendana naye hapo sekunde hapo. Lakini kwa nini? Mimi sijawahi kumshtaki mtu iliyotoka nzaliwe. Sijawahi kwenda kushtaki polisi eti nafungua kesi. Pana mimi namshtaki fulani. Unaacha tu. Unaacha anajifia, kwa sababu kwanza uzuri wa social media, Ukiandika asubuhi, jioni ushaisha. Limekaa sana siku moja, siku mbili. Sasa naniathiri nini? Mimi naangalia hela. Mimi akili yangu kwanza, unaponiandika vibaya wewe unajua unaniumiza. Kumbe mimi kampuni, kwa mfano nilipata deal moja na Tigo. Wale Tigo wakati wana approach wakaambia, unajua siku hizi hauko kwenye mpira, wamekufungia huko. Lakini kwa nini wewe bado una hits kama vile mwanamuziki? Yaani social media bado wewe umeikamata. Tukawa tunajiuliza wakati tunatafuta msemaji la Tigo. Wakabishana huko, ndo wakasema bwana, sisi tumeona hata kwa tunachokitaka sisi, pamoja na kwamba wewe umefungiwa, wewe ndio haswa mahsus unaitufaa katika project yetu hii. Fikiria mimi nimefungiwa, siko katika mpira miaka miwili sasa hivi. Sifanyi press kama hizi mlikuwa mnanizoea kufanya press za tangaza Yanga kesho na safiri, kesho kutwa tuna uchaguzi, kesho kutwa tuna msajili fulani, lakini bado nimeweza ku maintain brand yangu. Nyie ndio mnasababisha mimi maintain brand yangu. Vile wakati mwingine mkinitukana tukana vile mnadhani mnaniumiza, tena endeleeni tukana. Yaani msiache. Kwa sababu bila nyinyi mimi sasa nitaandikwa nani? Nitajiandika mwenyewe? Kwa niandikeni, wakati mwingine msingizieni, nicharuleni, nitukaneni, mtukaneni sai. Sisi sasa hapa ndo take off. Mnavyotukana sisi ndio